Tunakutukuza, tunalibariki jina lako takatifu. Tupo hapa tena Bwana asubuhi ya leo, tumekuja kuhudhurisha nafsi zetu kwako. Tumekuja tena kukutana na wewe, kutana na haja ya moyo wa kila mmoja, kutana na kiu ya kila nafsi ambayo inakutamani. Kutana Baba na maswali yetu ambayo tumejiuliza hayana majibu kutoka kwa wanadamu. Sema nasi, sema na kila mmoja ambaye amekuja anatamani kusikia. Sema nasi, sema nasi, sema nasi. Asante Yesu, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na mageregere. Mungu abariki praise and worship. Karibu sana kwenye ibada. Karibu sana. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu anataka kusema na sisi kanisa lake, kwa sababu kila siku Mungu anawaza mawazo mema kwa ajili yetu. Haleluya. Mungu akaniambia, sema na kanisa langu mambo muhimu ya kukumbuka. Kanipa ujumbe, kumbuka muujiza wa kwanza ili Mungu afanye mambo makubwa. Kumbuka muujiza wa kwanza, hasa ule mdogo, ule mdogo kabisa. Kumbuka muujiza wa kwanza ili Mungu afanye mambo makubwa. Kama kuna jambo ambalo kanisa linafanya shetani atushinde ni kutokukumbuka yale ambayo Mungu ameyafanya kwanza. Na kwa sababu hakuna mtu ambaye hajafanyiwa kitu na Mungu, unapokuwa hukumbuki yale ambayo Bwana ameyafanya mapema, ameyafanya kwanza, matokeo unazuia muujiza wa pili. Kwa sababu muujiza wa kwanza huwa ni unabii kwa ajili ya muujiza unaofuata. Lakini muujiza wa kwanza huwa unatengeneza imani kwa ajili ya kupokea muujiza mwingine. Kwa hiyo ukisahau yale ambayo Mungu amekufanyia mwanzo, usitarajie kupokea mengine tena baada ya hapo, kwa sababu umetengeneza ukuta. Kwa lugha rahisi, hautakuwa na shukrani mbele za Mungu ikiwa hukumbuki aliyokufanyia mwanzo. Na ndio maana unaona kwamba hata wakati wa ibada ya shukrani unaweza kusema tunaweka kapu hapa, kila mmoja atoe shukrani mbele za Mungu, kwa sababu hakuna mtu ambaye Mungu hajafanya kitu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Zekaria sura ya 4 mstari wa 10 anasema hivi: maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana. Piga mbio huko na huko duniani mwote. Kumbuka nabii huyu aliyefanya kazi na nabii Hagai. Wakati Hagai amezeeka, alikuwa anatoa unabii kwa ajili ya wale Yuda waliokuwa wamerudi kutoka uhamishoni. Sasa hekalu la Mungu limevunjika, limevunjwa na maadui. Mungu amemuinua Zerubabeli kujenga. Anasema timazi, timazi wa mafundi wasema ni biriji. Kile kipimo kile ukikiangalia, mimi nilikuwa najuaga ile pima maji ndo nzuri zaidi, kumbe ile biriji ni kitu kama kamoyo fulani, mafundi wanajua timazi. Sema nani lakini ambaye anadharau siku ya mambo madogo?
Maana yake unajizuia kukutana na Mungu kwenye mambo makubwa. Sasa tunajifunza leo, kama andiko linasema ni nani, maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Maana yake hatupaswi kudharau mambo madogo, hata kama ni madogo Mungu amefanya. Tambua, kwa sababu ndani ya hayo mambo madogo kuna muujiza wa mambo makubwa. Wangapi hawajafanyiwa chochote na Mungu kabisa? Hebu punga mkono. Hajawahi kufanya kitu chochote Mungu kwako. Haleluya. Kumbuka muujiza wa kwanza ili Mungu afanye mambo makubwa kwenye maisha yako. Kumbuka muujiza wa kwanza ili Mungu afanye mambo mengine unayoyahitaji kwa ukubwa. Umebaki mahali hapo muda mrefu, umekaa unazunguka eneo hilo kwa muda mrefu kwa sababu haujali mambo madogo ambayo Mungu anayafanya kwenye maisha yako. Na kwa sababu hiyo umezuia mambo makubwa kwenye maisha yako. Mungu akifanya jambo lolote hata kama ni dogo namna gani, wewe simama na hilo jambo kama mbegu ya jambo kubwa ambalo liko mbele yako. Mshukuru Mungu kwa hilo, usisahau. Kwa sababu wakati Mungu anafanya mambo madogo kwako, anauchokoza moyo wako na kuupima kabla hajafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Na kama tungekuwa hivyo, hakuna mtu ambaye angekuwa analia hata mmoja kwamba Mungu hajafanya. Mwingine unakuta anajenga, ana nyumba, yuko kwake, lakini bado anaona Mungu hajafanya tu bado. Kuna watu wengine hawana mahali pa kukaa, leo wanafukuzwa, kesho anaondolewa hapa, kesho anaenda. Wewe una chumba umepanga, unaweza kulipa. Kuna mwingine anakaa kwa shangazi tu, kesho anamuondoa na kwenda kwa mjomba, mwingine anakwenda kwa baba mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unalalamika unakula ubwabwa na nazi, kuna watu wanakula ugali na limao. Lo, nataka nikufundishe, muujiza mdogo ni mbegu ya miujiza mikubwa. Na Wakristo wengi wamekaa mahali hapo wamekwama kwa sababu wanataka Mungu afanye mambo makubwa, lakini hawayakumbuki wala hawayathamini mambo madogo ambayo Mungu wao ametangulia kuyafanya kwenye maisha yao. Lakini kumbuka, muujiza mdogo ni mimba ya muujiza mkubwa. Ndio maana hapa mwandishi huyu nabii anasema, maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Lakini anasema hivi, watafurahi kwa kuwa watafurahi wale ambao wanajali watafurahi. Wewe unayedharau unabaki. Ukitaka Mungu afanye mambo makubwa kwako, kumbuka kwanza na kumshukuru Mungu kwa yale madogo ambayo ametangulia kufanya. Yaani hayo tu mazingira na maisha yako ulionayo na hali ulizonazo, mshukuru Mungu kwa hizo, ingawa una hamu ya kufanya mambo mengine, una hamu ya mambo mengine makubwa kwenye maisha yako. Lakini hayo tu kwanza, mtukuze Mungu, nena kwa lugha, shangilie Mungu. Hayo tu ulionayo utaona. Shangilie Bwana Yesu, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatanguliza. Hata mvua kubwa haianzagi tu. Inaanza kama mawingu kidogo. Nakumbuka habari ya Elia wakati anaruhusu sasa mvua inyeshe. Biblia inasema kwamba aliona mkono wingu kama kiganja cha mwanadamu. Ndani ya hicho kiwingu kidogo Eliya aliiona mvua kubwa. Hebu tuangalie sasa kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 17 mstari kuanzia wa 22 mpaka ule 37. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliath, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemuona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametoka ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu, akasema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira ya Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache? Umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Eliabu yeye alikuwa anajua Daudi kama kijana mdogo anakuja kushangaa vita ikoje, maana hajui mikuki inavyotua kwenye vifua vya watu na kwenye matumbo yao, hajui marungu yanavyoivunja vichwa vya watu. Kulikuwa hakuna bunduki miaka hiyo. Akasema anataka kuja kuangalia tu. Lakini Daudi hakuja kuangalia tu. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Yaani hata kuja kuangalia tu hiyo vita, kwani hilo sio neno? Unajua nalo ni jibu la mdogo wako na kujibu hivyo kama lina kera fulani, eh? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Alitaka kuupata uhakika yale ambayo mfalme atamfanyia huyo mtu atakayemuua Goliath. Kauliza na huyu, kauliza na yule. Na maneno hayo alisema Daudi aliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumuita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, nisikilize sasa kwenye mstari, nataka nikuonyeshe kile ambacho Daudi alikuwa nacho kwa Mungu wake kupitia mstari huu wa 34. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake. Na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Sikiliza vizuri. Shangilie Bwana Yesu, haleluya. Daudi kwa uzoefu wa vita vya kupigana na mwanadamu alikuwa hana, kwa umri alikuwa ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Daudi alitunza mambo muhimu ambayo Mungu alikuwa anamfanyia faragani, na yale mambo ameyapanga. Unaona Mungu alichofanya. Tunapozungumza dubu ni mnyama mkali na mwenye nguvu kuliko simba, lakini Mungu alianza kumpigania Daudi kwa kumuua kwanza simba ambaye ni hatari, lakini hawezi kulingana na nini? Na dubu. Unasikia kwa watu wanatoa mfano, anasema huyu mtu ni mkali kama dubu aliyenyang'anywa nini? Watoto, ni mnyama wa hatari. Anasema Mungu alimpigania. Kwanza alimuua simba. Baada ya kumuua simba akaendelea kuchunga kondoo wa baba yake. Siku iliyofuata nyingine akaja dubu. Unajua ameua simba ambaye kwenye uwezo na nguvu hawezi kulingana na dubu. Sasa unajua kwa nini alitangulia simba, hakuanza dubu? Alianza simba ili apate uzoefu na imani yake ijengwe kupitia kwenye viwango vya vita ya simba kabla hajaenda kukutana nani? Na dubu. Mungu hawezi kukupeleka kwenye kiwango kikubwa kama hujaonyesha shukrani kwenye jambo dogo. Mungu hawezi kufanya mambo unayoyataka makubwa kwenye maisha yako wakati huthamini mambo madogo ambayo anayafanya kwenye maisha yako. Biblia inasema tunatoka utukufu kwenda utukufu, imani kwenda imani. Mimi nilianza kuombea maombezi ya kuponya kitovu utosi wa mtoto, na nirukaruka kweli. Ulikuwa umekaza umesimama hivi. Nimekuta mama anakamua ng'ombe, mtoto analia, utosi umesimama hivi. Na mimi nimekwenda na kichupa changu waniwekee nusu lita ya maziwa. Kakuta mama watu anahangaika tu pale analia. Na hiyo chupa ya maziwa nimetumwa na bosi wangu, sio ya kwangu. Napeleka tu, mimi sijui ananiwekaje maziwa na yakoje. Kwetu nimeacha maziwa huko. Hey. Hello? Nimeenda pale naambia mama, sasa mtoto vile yana analia usiku wote, utosi umekaza hivi mtoto. Shingo imekakamaa kabisa. Nikasema hebu mniletee, nipe huyo mtoto. Akanipa mtoto. Nikamkumbatia, afu nikaweka mkono wangu pale kwenye utosi. Nikasema mama, huyu ngoja leo tumuombe atapona. Kuomba kwa jina la Yesu. Nimeshikilia hivi nasikilizia. Nimefunika hivi nasikilizia kwa jina la Yesu, wewe utosi na homa toweka kwa jina la Yesu Kristo. Utosi anza kucheza kwa jina la, nasikilizia, naona bado, kwa jina la Yesu. Nikaona mara ya kwanza kumefanya ti, nikachungulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikachungulia, nikaona kamecheza. Alafu nikaendelea sasa, nikajaa ujasiri sasa. Mwisho kaanza kucheza utosi. Kaangalia nasema, haya mama, naona tayari. Kaenda nyumbani, ilikuwa ni jirani, kaenda kupiga magoti na nena kwa lugha na mshukuru Mungu kwa ajili ya utosi. Haleluya. Kanuni ya kukua kiroho na kuaminiwa na Mungu imejengwa kwenye mfumo wa kujali mambo madogo ambayo Mungu anayafanya kwenye maisha ya mwanadamu.
Umevaa kitenge bado unalia, unajua bwana shida kwa mimi kitenge. Daudi anaanza kuonyesha jinsi ambavyo imani yake ya muujiza unaofuata msingi wake ni nini. Anasema mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Na huyu Mfilisti ambaye leo amewatukana Israeli, takwenda kumuua kama ambavyo niliwaua wale wanyama. Mungu aliyempigania katika vita ya simba akanipigania juu ya vita ya dubu, atanipigania juu ya vita ya huyu Mfilisti, ni mimi nitamuua. Hakuwa amemuua, lakini alikuwa anakumbuka miujiza miwili ambayo Mungu alishafanya kule porini alipokutana na simba, ikakaa moyoni. Alafu amekutana na dubu ambaye ni mnyama mkubwa na mwenye nguvu kuliko simba, ikakaa kwenye moyo. Sasa unajua amekuja mwanadamu ambaye ana akili, ana silaha kama wewe, na ni jitu limezoea vita. Akajua muujiza wangu hauko kwenye kumuua Goliath, lakini muujiza wangu ninauona kwa yule simba, muujiza wangu naona kwa yule dubu. Huyo dubu niliyemuua na huyu Mfilisti nitamuua kama nilivyoua hawa wengine. Muujiza huzaa muujiza. Usipojali muujiza wa kwanza, usitegemee kupokea muujiza mwingine. Kama Mungu amefanya kitu kwako, bado unaendelea kulialia tu, usitegemee kuvuka kwenye kilio, atakuacha ulie kwa sababu moyo wako hauna shukrani wala haujali. Hayo ambayo anayafanya nadhani ni kwa nguvu zako, lakini si kwa nguvu zako, ni kwa nguvu za Mungu. Hayo madogo yanauchokoza moyo wako wa shukrani na kuinua imani yako, kuipandisha ili aweze kufanya mambo makubwa kwa msingi wa mambo uliyoanza nayo, ingawa ni madogo. Kwa hiyo muujiza mdogo ni mbegu, kama nilivyosema, ya miujiza mikubwa. Hupaswi kupuuza, hupaswi kusahau. Mungu akisha kufanya, tunza. Ngoja nikukumbushe Mungu alivyosema na Israeli kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 7. Torati sura ya 7 mstari wa 17 mpaka wa 24. Na muda mchache tu nitakuachia mapema. Nifuatilie kwa sababu hiki ni kitu muhimu sana. Umezuia mkono wa Mungu usitende kazi kwako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaweza asianze na yale uliyomuomba. Anaweza kuanza kukujibu yale ambayo hujaomba. Anaweza asianze kukujibu kupitia yale mambo muhimu kwako. Anaweza akaanza kukujibu kwa mambo ambayo kwako sio muhimu. Anauchokoza moyo wako kwa sababu anatengeneza muujiza kupitia hayo. Hapo ndio kwenye shida hapo. Wewe unataka kitu fulani, unataka jambo fulani Mungu afanye, lakini unashangaa Mungu hafanyi hilo, anafanya lingine. Sasa wewe puuza ambalo amelifanya kwa sababu hakikuwa kipaumbele chako. Hafanyi kile ambacho ni kipaumbele chako, ananyamaza. Kwa sababu Mungu kukufanyia kile unachotaka haimfanyi ndio athibitike kwamba ni Mungu. Mungu anaweza kuthibitika kukufanyia hata kile ambacho hujataka, bado ni Mungu. Lakini pia bado ni Mungu hata kama hajafanya chochote. Sembusha akifanya kidogo, tunza, kwa sababu hiyo ni mbegu kwa ajili ya muujiza mkubwa. Unajua Mungu aliwaambia Israeli kwamba msisahau. Mstari wa 17 anasema hivi: nawe kama ukisema moyoni, alikuwa anawaambia mnakwenda kuwatoa mataifa wenye nguvu, mataifa makubwa kuliko nyinyi, mataifa wenye silaha kuliko nyinyi, ambao ndio wamiliki wa Kanaani ambayo nyinyi mnakwenda kumiliki. Wapo watu kule, lakini anawaambiaje? Nawe kama ukisema moyoni mwako, mataifa hayo ni mengi kunipita mimi, nitawatoaje katika miliki yao? Hapa hawaambii kwamba chukueni mishale, anawaambia hivi, usiwaogope, usiwaogope. Anasema inawezekana watu mnaokwenda kukutana nao ni wengi kuliko nyinyi, lakini anasema msiwaogope. Kwa nini tusiwaogope? Kumbuka sana Bwana Mungu wako alivyomfanyia Farao. Umeona? Anasema usiogope.
Kitakachokufanya usiogope ni nini? Kumbuka Mungu wako alivyomfanya nani? Farao. Kumbe tunakwenda kuwapiga hawa mataifa wengi. Sasa unajua pale alikuwa anapigana taifa moja tu, Israeli alikuwa anatoka amekamatwa na mfalme mmoja tu, lakini anakwenda kukutana na wafalme wengi, Wahivi, Wayebusi na makabila yaliyokuwa pale, Wakanani. Anasema wale watu ni wengi sawa. Ukisema moyoni ni wengi kuliko mimi, anasema usihangaike. Kitu cha kwanza, kumbuka. Kumbuka. Unauma tumbo limekaza, wanasema sijui kuna nini, si una vidonda, sijui una uvimbe. Kumbuka Mungu alivyokuponya kidole ulipojikwaa. Kumbuka. Wewe unaona ni kidogo, lakini sikiliza, ukikumbuka kile kidole Mungu alivyokuponya, nataka niseme hivi, huo ni mbegu ya muujiza wa kuponywa uvimbe ambao wamekutisha nao watu, madaktari wamekutisha nao. Kumbuka kidole. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Miujiza sio kitu kigumu sana, ni ufahamu wetu. Anasema usiwaogope. Kwa nini? Kumbuka sana Bwana Mungu wako alivyomfanya Farao na Misri yote. Uyakumbuke hayo majaribu makuu yaliyoyaona macho yako, na hizo ishara kumbuka, na maajabu kumbuka, na mkono wa nguvu kumbuka, na mkono ulionyooka kumbuka, aliyokutolea nje Bwana Mungu wako. Ndivyo atakavyowafanya Bwana Mungu wako mataifa yote unaowaogopa. Kumbuka. Tena Bwana Mungu wako atampeleka mavu kati yao, hata hao watakaosalia, hao wajifichao waangamie mbele zako. Lakini baada ya kufanya nini? Kukumbuka. Sikiliza nikufundishe, huwezi kupata msaada wa Mungu wakati wa mambo yanayotatanisha, wakati mambo ambayo yanazidi uwezo wa akili yako, kama hukumbuki aliyofanya huko nyuma. Msaada huja baada ya kukumbuka, kwa sababu ukikumbuka unaijenga imani. Usiingiwe na kicho kwa sababu yao, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu katikati yako, Mungu mkuu mwenye utisho. Naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo. Sasa unaona hapa anaanza kusema akifanya kidogo, mbona wapo tu, mbona wapo hawajaishi. Anafanya kidogo ili ufanye nini? Ukumbuke. Kama hutakumbuka hali ya nyuma alikokutoa Mungu na hapo ulipo, usitegemee kumove kutoka hapo tena kwenda hatua nyingine. Utakaa hapo muda mrefu mpaka siku ukikumbuka kwamba nilikuwa hivi, sasa hivi niko hivi. Nilikuwa siwezi kula chakula, leo ninakula chakula. Ukikumbuka anakuvusha hapo, anakupeleka kwenye hatua nyingine kubwa. Kumbuka. Naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo. Haikupasi kuwaangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka huko kwako wanyama wa mwitu. Ila Bwana Mungu wako atawatoa mbele yako, atawatia mashaka, mashaka makuu, hata waishe kuangamizwa. Na wafalme wao atakutilia mbali mkononi mwako, nawe utalipoteza jina lao litoke chini ya mbingu. Hapana mtu anayeweza kusimama mbele yako hata utakapokwisha kuangamiza. Lakini kwanza fanya nini? Kumbuka. Lakini kwanza kumbuka, ndio la kwanza. Haya yote ambayo nimesoma ni matokeo ya kufanya nini? Kukumbuka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu Mungu kafanya vitu vingi, hawana rekodi ya vile Mungu amefanya, wala hawakumbuki historia alikowatoa Mungu na walipo sasa, bado wananungunika tu. Unazuia muujiza. Chukuaga hata picha zile za miaka 5 iliyopita, 4, ujiangalie kwenye kioo kama mzoefu kwenye kioo, alafu chukua leo ujiangalie, hata kama huna picha jiangalie. Mshukuru Mungu kwa hilo. Alafu Mungu na kuamini, alafu utashangaa atakachokifanya. Usililie ugali tu wa leo uliokosa ukasahau ubwabwa uliokula jana. Kwa sababu kiamini kama ulikula ubwabwa jana na ukamshukuru Mungu kwa ubwabwa wa jana, kwa njaa ya leo ataleta pilau kesho, kwa sababu ubwabwa wa jana unaweza kuzaa pilau ya kesho. We vipi? Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila nyuma ya muujiza mdogo kuna muujiza mkubwa. Yaani Mungu akifanya kitu kidogo kwako, ujue hicho kitu kidogo, nyuma ya hicho kitu kidogo kuna jambo kubwa anataka kufanya kwako. Kumbuka sana, usisahau hicho. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 77, hebu nisome kuanzia mstari ule wa pili. Nataka nikufundishe hiki kitu kikae vizuri. Mstari wa pili anasema, siku ya taabu yangu, naomba nisikilize vizuri hapa. Anasema hivi, siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ulinyoshwa usiku, haukulegea, nafsi yangu ilikataa kufarijika. Nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika, nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia. Sasa unaona shida hapa, huyu anakutana na upinzani. Huyu alikuwa na ufahamu, lakini alikuwa na vita kwenye nafsi. Wakati mwingine nafsi yako inaweza ikakudanganya, ikayaona yale ambayo unapitia leo tu, yale moto unaoona leo, au maji unayopitia leo, au mlima unaopitia leo, alafu nafsi ikasahau mambo ya nyuma, ukawa na vita ndani. Huyu anasema kwamba nilipokuwa kwenye taabu niliamua na nikatamani kumkumbuka Mungu, nikumbuke mambo ya nyuma aliyofanya, lakini anasema kwamba nafsi yake ikawa na vita. Pambana na nafsi isiyotaka kukumbuka fadhili za Mungu zilizotangulia kabla, acha kupambana na hilo tatizo unalopambana nalo leo. Kama kuna vita unapitia sasa, halafu unatamani kukumbuka mambo ambayo Mungu ameyafanya nyuma, halafu unakutana na vita ya nafsi yenyewe inaogopa yale unayokutana nayo, ina maumivu kwa ajili ya hayo unayopitia sasa. Achana na hilo tatizo kwanza, pigana na nafsi. Daudi alikuwa anapambana na nafsi yake, akisema, nafsi yangu, kwa nini kuinama? Kwa nini kuinama? Pambana sana na hiyo hali, ili hiyo nafsi ikubali uyakumbuke mambo ya nyuma, miujiza aliyoifanya Mungu, ndipo utakapovuka huo mlima ambao uko mbele yako. Lakini usipokumbuka ukaanza kuisikiliza nafsi yako, huvuki hapo. Daudi asingevuka mbele ya Goliati, asingevuka. Ilikuwa ni jitu la vita, watu wazima wanakimbia, wanajeshi ambao wamekaa, wamefanya riheso, wamekaa porini, wako depo muda mrefu, wanakimbia. Daudi yeye anatoka kuchunga tu kondoo. Lakini sikiliza, huyu mchunga kondoo alikuwa ni miujiza inayopiga kelele kwenye moyo wake, ameitunza. Akitembea anasema, nimemuua simba kwa mkono wangu, Mungu amenisaidia kumuua simba. Nafsi nasema, nilipomuua simba nikakutana na dubu, naye nikamuua. Unajua, anaanza kwanza Kushuhudia nafsi yake iamini imani inayoweza kwenda kupigana na Goliath. Unapaswa usimwangalie Goliath aliyoko mbele yako. Angalia dubu na simba uliowaua jana. Hiyo nguvu ndiyo itakayokupeleka kwenda kupigana na Goliath wa leo, na utamshinda. Anasema hivi, ulizishika kope za macho yangu zisifumbike, na aliona mashaka nisiweze kunena. Sasa unaona hapa nafsi yake inaona yale ambayo yako mbele yake, anashindwa hata kuomba. Nalifikiri habari za siku za kale, miaka ya zamani zilizopita. Anasema nakumbuka wimbo wangu usiku, nawaza moyoni mwangu, roho yangu ikatafuta. Akaanza kupambana, anakabiliana na mambo magumu. Anaona maadui zake wenye nguvu kama kina Sauli wanamuinda, lakini nafsi yake na yenyewe sasa inaona vitisho. Akaanza kupambana, anasema nikatafakari wimbo wangu. Nakumbuka nini? Wakati Sauli amepandisha mapepo, Daudi alikuwa anapiga kinubi anamwimbia Sauli, alafu mapepo yanafanya nini? Yanamwachia. Akakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakumbuka zile zaburi alizokuwa naimba zinazotukuza matendo makuu ya Mungu. Akakumbuka. Sikiliza. Anasema, je, Bwana atatupa milele na milele, hatatenda fadhili tena kabisa? Rehema zake zimekoma hata milele? Ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote? Mungu amesahau fadhili zake? Amezuia kwa hasira rehema zake? Nikasema ndio udhaifu wangu huo. Si kwamba Mungu ameacha, ni udhaifu wangu. Mbona huko nyuma amefanya? Nikasema ndio udhaifu wangu huo, lakini nitaikumbuka miaka ya mkono wa kuume wake aliye juu. Yaani nitakumbuka yale ambayo amenitendea. Pamoja na kwamba ninapita leo kwenye hali ngumu, napita kwenye shida, sema, lakini kuna miaka Mungu alifanya vitu, kuna miaka Mungu alifanya mambo makubwa. Anasema nitakumbuka, anasema nitayakumbuka matendo ya Bwana. Naam, nitayakumbuka maajabu yako ya kale. Sio sasa, nitakumbuka yale ambayo umetangulia kufanya ili nivuke kwa haya ambayo yako mbele yangu. Jana umeuza sinia lako la chapati likaisha. Leo umeuza zimebaki chapati mbili, unaanza kulalamika. Umesahau sinia jana ulirudi unaimba Bwana amefanya. Umesahau. Sasa ukisahau, kumbuka kesho utapika chapati. Umesahau jana kwa chapati mbili tu ambazo zimebaki, na kesho unakwenda kupika sufuria lako pale la chapati. Umezuia muujiza wa kesho. Maana ulipaswa baada ya kurudi na chapati mbili nyumbani, watoto wakafanya kitafunio. Sasa unajua ulikuwa unanunua kilo 1.5 ya unga, nunua kilo 2. Jana chapati mbili zilibaki, lakini unaongeza nusu kilo ya chapati tena. Unaamini mbona juzi alifanya? Sikia, jioni siku umebakiza chapati mbili ndio siku ya kuongeza unga wa ngano. Maanake kesho napika chapati nyingi. Unakumbuka muujiza wa jana. Usibaki kwenye kushindwa. Mawazo yasikae kwenye mgando wa kushindwa leo. Acha kufikiri kushindwa, fikiri kushinda jana ulikoshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ukuta tunapaswa kuuvunja, kwa sababu Mungu anataka kufanya mambo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe mtumwa na kushindwa ulikoshindwa jana. Usiwe mwoga juu ya vita ambayo iko mbele yako, wakati juzi ulipita kwenye vita na Mungu akakushindia.
Pia nitaitafakari kazi yako yote, nitaziwaza habari za matendo yako. Sio kwa habari ya vita niliyo nayo leo, matendo yako, kwa sababu matendo yaliyofanywa ndio huwa yanakumbukwa. Matendo ambayo yatafanya leo huwa hatuyajui. Tunajua yale ambayo yalifanya jana, hayo ndio yana nguvu ya kutuvusha leo tuende kwenye kesho yenye ushindi. Kesho ya ushindi inategemea kukumbuka muujiza wa ushindi wa jana. Daudi alikumbuka ushindi aliyomshinda simba, akakumbuka ushindi aliyomshinda dubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamshinda Goliath. Ayubu sura ya 8, hebu turudi nyuma kidogo pale nikufundishe mstari ule kuanzia wa 6 mpaka wa 10. Kuna kitu nataka tuone pale. Mstari wa 6 mpaka wa 10. Anasema, ukiwa wewe u safi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo. Umesikia? Mwanzo mara zote huwa ni nini? Ni mdogo. Na Mungu huanza kufanya mambo madogo kwanza ili kumwandaa mtu kwa ajili ya mambo makubwa. Na kabla haujakutana na mambo makubwa ambayo Mungu anataka kuyafanya kwako, katikati hapa utakutana na dubu, utakutana na simba, utakutana na Goliath, utakutana. Kumbuka ushindi wa jana, kumbuka muujiza wa jana, hata kama ni mdogo vipi, kumbuka muujiza wa jana. Kwa nini? Unajua, anasema mwanzo siku zote huwa ni mdogo. Na ukiwa na mwanzo mdogo, wengine hapa ni wafanyabiashara, ukiwa na mwanzo mdogo, mtukuze Mungu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya huo mwanzo mdogo, kwa sababu katika mwanzo mdogo kuna ndoto ya mambo makubwa ya kesho. Sasa ukosee wewe, upuuze mambo yaliyotangulia. Tena ujapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Basi uwaulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuyaangalia yale baba zao walioyatafuta. Anasema kama huna namna ya mambo ambayo yamefanya, waulize waliokutangulia, watakwambia mambo yaliyofanyika mwanzo, ili ujenge msingi katika hayo kwa ajili ya mwisho mkubwa ambao utazidi mwanzo mdogo. Anasema kwani sisi tu wajana tu, wala hatujui neno, kwa kuwa siku zetu duniani ni kivuli tu. Je, hawatakufunza wao na kukueleza na kutamka maneno yatokayo mioyoni mwao? Watakwambia. Naomba niishie hapo. Watakwambia, kumbuka, kumbuka, kumbuka mambo aliyoyafanya Mungu kwenye maisha yako, hata kama ni madogo, kutaimarisha imani yako, lakini pia kutamfanya Mungu afanye mambo makubwa unayoyataka kwenye maisha yako. Nakumbuka Bwana Yesu aliongea na wanafunzi wake kwenye kitabu cha Mathayo, lakini kwenye Marko amezungumza vizuri sana. Marko ile sura ya 8 amesema vizuri sana kuanzia mstari ule wa 16. Anasema hivi, wakabishana wao kwa wao kwa kuwa hawana mikate. Walianza kushindana kwa sababu hawana mkate. Wako na Yesu, sikiliza vizuri hapa, kitu cha ajabu sana. Wako na Yesu na wao wako hapo wanafunzi, hapo wako na bosi wao Yesu, lakini wao wakakaa pembeni wanabishana. Sasa tutakula nini? Hatuna mkate. Na huyu mzee anaendelea na mahubiri tu masaa yote, watu wana njaa. Unajua mnanungunikaga hapa, wengine wanaanza kusema na appointment amalize haraka. Sio, hujaanza wewe. Walianzaga wenzenu akina Petro, akina Mathayo. Anaendelea na mahubiri tu, watu wana njaa. Hatuna hata mkate hapa. Akasikia. Mpaka saa hizi saa 7 inakwenda, Bado anaendelea tu kuhubiri. Saa 6 kasoro, saa 5:30 hii anaendelea tu, watu wana njaa, wengine hawajanywa chai, hatuna hata mkate. Yesu akasikia. Naye Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Maana inaonekana walimficha. Sema hamna neno lolote. Mbona nyinyi hamna neno lolote bosi? Hamna. Anasema nyinyi mnabishana kwa ajili ya mkate, kwa sababu nyinyi hamna mkate. Hamfahamu bado wala hamjaelewa. Je, mioyo yenu ni mizito? Maana mioyo yenu huwa haiwezi kutunza vitu. Mnaviachaga tu hapo. Mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki. Masikia eh? Wala hamfanye nini? Hamkumbuki. Okay, mbona nimefanya mambo mmeona kwa macho yenu, lakini macho yenu hayajatunza, hayajaona tu. Mnaangalia lakini hamuelewi. Ingawa mnaona basi, lakini hamkumbuki, vitu havikai. Nilipoivunja ile mikate mitano nikawapa wale 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Ndio wakakumbuka, wakamwambia 12. Umesikia? Sasa ngoja nikwambie kwa nini hapa anawakumbusha, anataka kuwakumbusha kwa nini hamkumbuki muujiza ya kwanza kwenye mazingira yanayofanana na mazingira yale yale ambayo mimi niliwapa mkate. Tena wanaongea bila hata aibu. 12. Na ile 7. Sasa unaona alifanya muujiza wa kwanza mikate mingapi? Mingapi? 5. Wakapata mabaki yale. Makombo yale, makombo sio anaitaga Kiswahili kizuri, yale mabaki. Vikapu 12. Kutoka kwenye mikate mitano ambayo haiwezi kujaza hata kikapu. Na watu wamekula wakabakiza. Anasema hamkumbuki? Haya, akaja anasema na ile 7 kuwapa wale 4,000, mlichukua makanda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia 7. Halafu akawaambia hamjafahamu bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambiaje? Hamjafahamu bado. Maana yake nini? Uwezo wenu wa kusogeza miujiza kwenu bado ni mdogo. Uwezo wenu wa kumfanya Mungu afanye mambo makubwa katika mazingira magumu hamjafahamu bado. Bado uwezo wenu ni mdogo. Kwa nini? Kwa sababu hamkumbuki. Mnalia hamna mkate, lakini mikate mitano ililisha watu 5,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikate 7 ililisha watu 4,000 na mabaki vikapu 7. Maana kila mkate mmoja mabaki yake yalijaza kikapu. Lakini ule muujiza wa mikate mitano anasema vikapu 10 na vingapi? Na viwili. Kwa nini unajua? Ndani ya muujiza mdogo kuna mbegu ya kutengeneza muujiza mkubwa. Lakini cha msingi ili Mungu afanye, kumbuka. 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 Wewe leo unalia mfanyakazi una mshahara mdogo, kumbuka mshahara ulioanza nao. Nasikia kuna madaraja, umevuka daraja la ngapi? Kumbuka madaraja uliovuka.
Kabla hujakaa kwenye daraja hili, yani utawaliwe na daraja hili tu, kumbuka madaraja mengine kabla hujaenda kwenye daraja lingine. Ukitaka kwenda kwenye daraja lingine la mshahara, kumbuka daraja ulilotoka. Akawaambia hamjafahamu bado. Ngoja nikuulize kitu. Mbona unakata tamaa? Kwa nini umevunjika moyo wakati kuna mambo Mungu amefanya huko nyuma? Kwa nini kwa hilo unalopitia leo halikufanyi urudi nyuma ukumbuke mambo ya kwanza aliyofanya? Kwa nini haukumbuki hali ya kwanza uliyokuwa nayo ili ulinganishe na hali unayo leo ili uweze kumtukuza Mungu? Ni kwa sababu unasahau. Kwa nini unalia na mazingira ya sasa wakati kuna mazingira mengine magumu zaidi? Mungu alikutoa, na alikutoa ili kujenga msingi wa imani yako, kwa sababu yaliyotangulia kufanywa na Mungu yanatengeneza muujiza wa mambo mengine ambayo unayataka leo. Kwa nini unanungunika? Kwa nini unasononeka? Kwa nini una uchungu? Kwa nini? Kwa nini huna furaha? Biblia inasema furahini katika Bwana, tena anasema nini? Furahini. Kwa nini? Unajua hatufurahi kwa sababu Mungu amefanya leo. Tunafurahi kwa unajua Yesu alikuwa naomba maombi haya. Naomba nikufundishe. Alikuwa naomba hivi. Alisema, Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe huwa unafanya nini? Unanisikia. Alikuwa anaanza kufanya maombi ya namna hii. Huwa unafanya nini? Huwa unanisikia. Na hata sasa wafanya nini? Wanisikia. Umewahi kufuatilia maombi haya? Nakushukuru Baba kwa sababu hunisikia, na hata sasa wanisikia. Lakini kwa ajili ya mkutano huu ili wapate kuamini, fanya. Yaani mimi sina shida kwa sababu nina shuhuda ya mambo mengi Baba yangu huwa unayafanya. Na hata hili ambalo liko mbele yangu nakabiliana nalo, mimi sina shida nalo, ila ninajua huwa unanisikia na hata sasa wanisikia. Lakini kuna watu ambao wanahitaji kuona. Fanya. Sikiliza nikwambie, mtu aliyeona huwa hana mashaka kama yule ambaye hajaona. Ukiona ana mashaka ingawa alishaona, hakumbuki. Ujue ana tatizo la kutokukumbuka. Na moyo wote usiokumbuka huwa hauna shukrani. Ukidili na mtu ambaye hakumbuki ulichomfanyia jana, ujue huyo mtu hatakaa kushukuru. Atakushukuru siku ile umempa. Siku ambayo hujampa hawezi kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua, ngoja nikwambie, kwa mtu ambaye hana shukrani, kwa mfano ukaniletea hapa zawadi, alafu mimi nikakwambia unafikiri ni wewe, ni Mungu tu. Kuna watu wana mambo ya ajabu, wanafikiri ni wewe, yaani ni Mungu tu, Mungu wangu tu. Yaani mimi ukinifanyia hivi hutakaa uone mkono wangu nakupa kitu. Na Mungu anadai shukrani. Kumbuka wale walioponywa ukoma wangapi? 10. Aliporudi mmoja alisema, si mlikuwa nyinyi 10? Wale kenda wako wapi? Maana yake umetambua wewe tu, wengine hawaja, si mliponya wote? Mbona wengine hawajarudi? Maana yake hawakumbuki fadhili za Mungu, hawajali, hawathamini kile ambacho Mungu amefanya. Na huo ni ukuta wa Mungu kuzuia kufanya mambo mengine. Sasa wale wenye ukoma ukirudi, ukikutana na Yesu sijui unamwambiaje? Bwana Yesu, samahani, ingawa siku ile uliniponya, lakini mambo tu yalikuwa mengi, sio kwamba nimesahau. Muongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka yale ambayo Mungu amefanya mwanzo, Yanatengeneza muujiza mwingine, hata kama hauji haraka, lakini ukiendelea kukumbuka, Mungu atapitia njia nyingine kuleta jambo lingine, lakini kwa sababu wewe umekumbuka yaliyofanywa nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusahau kwako mambo ambayo Mungu amefanya kunatengeneza kusahauliwa kwenye fungu la watu ambao Mungu anataka afanye miujiza kwao. Kwa nini unajua? Kwa sababu kukumbuka huimarisha imani. Kukumbuka huondoa hofu. Kukumbuka hufanya imani ilione iliyoko mbele ni dogo. Yesu alianza kuwaambia, mnakumbuka ile mikate mitano? Mlikusanya vikapu vingapi? 12. Haya. Okay. Ile mikate 7 wakala watu 4,000. Kitu ambacho hakiwezekani kabisa kuwalisha watu 4,000 mkate 7. Hata ingekuwa 10, watu 4,000. Unaelewa 4,000? Wakala wakashiba, wakabakiza kwa mikate 7. Huo ni muujiza. Ambia, mnakumbuka ile mikate 7? Hey. Ehe. Mlikusanya mabaki vikapu vingapi? Vikapu 7. Asema hamjafahamu bado. Eti hamjakumbuka bado. Akawaambia hamjafahamu bado nini mnafanya. Walikuwa wanashindana, wanalia kwa ajili ya ile mikate hawana. Simanzi za moyoni zinazokalia Wakristo wengi ni kwa sababu Wakristo wengi hawakumbuki mambo ambayo Mungu anayafanya kwenye maisha yao. Na kwa sababu hawakumbuki, uweza wa Mungu kwenye maisha yao haudhihiriki. Kwa sababu Mungu anapofanya jambo lolote kwenye maisha ya mwanadamu, hilo jambo hubaki kuwa ushuhuda kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wengine. Ukipoteza ushuhuda wa mambo ambayo Mungu anafanya, maana yake Mungu hawezi kufanya kwako tena, kwa sababu wewe si chombo cha kutangaza ufalme wa Mungu kwenye maisha ya watu wengine. Mungu hafanyi kwa sababu anataka kutufurahisha. Mungu anafanya kwa sababu anataka tukumbuke, ili tuwe na shuhuda hata tukisema na watu wengine. Bwana, usiogope. Mimi Mungu amefanya 1 2 3. Nilikuwa napitia kama unapopitia wewe hapa, lakini Mungu amefanya hivi na hivi. Na tukisema sema Mungu, ninajua siku zote huwa unanifanyia hata hili ambalo kwangu kwa akili yangu na uwezo wangu ni gumu, lakini naamini kama ulifanya lile, naamini hata ile unakwenda kufanya. Mungu anakutokezea. Lakini Mungu, angalia ninavyopita. Mungu, naomba nisaidie tu Mungu, angalia mazingira yalivyo. Mungu uko wapi? Mungu umelala? Anazidi kulala kabisa. Kwa sababu anajua hata nikikufanyia wewe hamna shukrani yoyote wala hutanikumbuka. Kumbuka nikwambie wanadamu, Yusufu alitafsiri ndoto ya mtu mmoja mnyweshaji na mlishaji kwa mfalme Farao. Akamwambia, wewe wenzako hao watanyongwa, lakini wewe utarudi kazini. Lakini ufanye nini? Alimwambia ufanye nini? Unikumbuke. Ameenda akarudisha kwenye kazi, anakula mshahara, anakula lupulupu mnyikulu, anakula kule jikoni, akamsahau nani? Yusufu. Farao anahangaika na ndoto. Farao anahangaika, nimeota jamani, wanyama waliokonda 7 wanakula wanyama wanono, ng'ombe wanono 7 wanaliwa na waliokonda, imenifadhaisha, kuna nini? Yeye kanyamaza tu pale. Baada ya muda wameitwa wachawi, wameitwa wanajimu sijua nini, yeye yuko pale tu. Alafu anasema, nimekumbuka kosa langu. Nimekumbuka kosa langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha rahisi, kama isingetokea ndoto ya Farao, yeye angeendelea kula sambusa wala asingemkumbuka nani? Yusufu. Na Mungu wa Yusufu ndiye kwa sababu alikwenda akawa kiongozi wao, akawa anawaombea kule kwenye selo, kwenye lile gereza, wale wote waliokuwa pamoja naye. Wengine Mungu alijibu wakaachiwa, wengine walikufa kwa maombi ya Yusufu. Akamwambia, sasa bwana wewe ukiondoka ukienda kule fanya nini? Nikumbuke. Hapo akakumbuka. Na mimi nasema hivi, hawajaeleza Kama si Yusufu alimpa nafasi gani yule bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Haizungumzi. Salisahau. Kumbuka. Kumbuka yale ambayo Mungu anayafanya kwenye maisha yako. Ukitaka Mungu afanye na kesho, afanye na kesho kutwa, afanye na yale yaliyoko mbele yako, kumbuka jana. Kumbuka alipokutoa na ulipo leo. Kumbuka mikate mitano. Utakapokuwa jangwani hakuna maji, hakuna mkate. Kwa sababu ile mikate mitano uliyokula ilitangulizwa ili kujenga imani yako, kukuvusha kwenye jangwa lingine ambalo hakuna mikate. Hiyo mikate uliyokula jana imepotea, imekwisha, lakini ndani ya hiyo mikate iliyoliwa ikaisha, kuna mikate mingine inakuja ukiamini na ukakumbuka. Kumbuka kitu ambacho alikupa Mungu kimeisha, hakipo, lakini alikupa. Hicho ambacho kimeisha hakipo kitaleta kitu kingine ukikumbuka. Sasa wale usahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kanisa tuna tatizo moja kubwa kuliko matatizo mengine yote, ni kusahau. Kusahau. Kina mama wanapojifungua wao wanaumia sana. Kile kisha zaa mtoto anasahau. Ile Mungu aliiweka kwa sababu wangeendelea na kukumbuka tu ile leba ya siku ile ingekuwa shida. Si ndio? Lakini Mungu anataka sisi anayoyafanya kwenye maisha yetu lazima tufanye nini? Tukumbuke. Tukumbuke. Kwa nini? Unajua ndani ya muujiza uliotangulia kuna muujiza mwingine unaofuata. Nguvu ya kuleta muujiza wa pili lazima itokane na muujiza wa kwanza. Imani ya kuleta jambo jipya kwenye maisha ya mwanadamu, msingi wake unajengwa kwenye mambo yaliyotangulia kufanywa na Mungu, ili Mungu alete mambo mapya kwenye maisha ya mwanadamu. Ukisahau, umepoteza muujiza wako. Na ndio maana unajua kanisani hatupaswi kuja siku moja, hata siku moja tukija hapa hatuna sadaka ya shukrani. Hakuna mtu ambaye Mungu hajamfanyia kitu hata kidogo, hakuna. Shida ni kusahau. Unaweza kusema wenzako anatoa sadaka ya shukrani, wewe umekaa tu. Hoja mimi Mungu hajafanya. Ni kweli hajafanya. Hata wakati unatoka nyumbani hujakuta pembeni kuna magari yamevunjika vunjika barabarani. Watu walikuwa mle ndani. Wewe unapita pale. Sema jamani, ajali, alafu naendelea na safari. Umo umo na wewe kwenye gari. Umo umo. Ungekuwa vipi nakumbuka ungepaki pembeni gari lako, mimi sipandi tena magari. Lakini unaendelea tu gija hii hii. Ajali jamani. Ajali mbaya, alafu na wewe hii. Umefika. Huo ni muujiza. Kumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka. Ili Mungu afanye mambo mengine. Kumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu afanye zaidi, kumbuka mambo madogo aliyotangulia kukufanyia. Ili Mungu alete uponyaji mkubwa, kumbuka hata zile tetekuwanga alizokuponya. Kumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka. Usipokumbuka mpendwa, umefunga mlango wa baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakata tamaa kwa sababu tunaangalia yaliyoko hapa leo, hatukumbuki aliyofanya jana. Kwa hiyo tunaishia kwenye kukata tamaa. Kwa Wakristo wanaokumbuka mambo ambayo Mungu anayafanya kwenye maisha yao yote, huwa hawawezi kukata tamaa. Kwa nini ukitaka kukata tamaa unakumbuka, mbona nilipita mahali fulani na Mungu akafanya, mbona nilipita hapa na Mungu akafanya.
Na unaweza ukaja hapa madhabahuni umenyosha na mikono, watu wa kuombea, watumishi wanaosimama hapa wakuwekee mkono, lakini hukumbuki kwamba jana uliombewa au juzi uliombewa ukapona, ukabaki hapa unaangalia shida ya leo. Usipokumbuka jinsi Mungu alivyokuponya jana, utatoka hapa kama ulivyo. Kwa nini? Kwa sababu muujiza huzaa muujiza, na msingi wa muujiza lazima utokane na muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba niishie hapa leo na nikuachie neno hili. Kumbuka muujiza wa jana ili Mungu afanye muujiza leo. Kumbuka matendo makubwa aliyofanya jana ili afanye matendo makubwa zaidi leo. Kumbuka magumu ambayo Mungu alikusaidia ukapita ili uvuke kwenye yale yaliyoko mbele yako. Kumbuka mahitaji madogo ambayo Mungu alikujibu kabla hajakujibu mahitaji yako makubwa unayotaka kujibu. Ndipo atakapokujibu hayo mahitaji yako makubwa unayoyataka leo. Hakuna namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka ulivyokuwa unalia jana na juzi, ulivyokuwa unalia Mungu akakupa kicheko. Wakati unalia leo ili ucheke, kumbuka ulivyocheka jana, utacheka leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Wakristo tunakosa furaha? Tunakosa furaha kwa sababu tunaangalia leo ninapitia kitu fulani. Lakini ungekumbuka alivyokufanyia jana Mungu, ungecheka hata leo tu na ungefurahi hata leo. So, Mungu ni yule yule jana na leo na hata milele. Hajawahi kubadilika. Kama alifanya jana, maana yake hata leo anaweza kufanya. Kama leo hajafanya, kesho atafanya. Lakini ili afanye, nikumbuke jana alifanya nini. Na huyu ambaye namtaka leo afanye ni yupi? Na yule aliyefanya jana ni yupi? Ni yule yule. Kwa hiyo hata leo atafanya, lakini kumbuka jana. Mungu akubariki. Hilo ndio neno la Bwana. Hebu funga vitabu vyako, nataka tumwabudu Mungu. Halafu tukumbuke ambayo aliyafanya jana. Tukumbuke alikotutoa. Kwenye Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 anasema kumbuka zile njia uliyopita yenye nyoka za moto, Bwana akakuvusha, akakutweza, akakujaribu, aone kama bado utaendelea kumcha yeye, aone kama unastahili kupewa Kanaani. Kumbuka, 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 mwana wa Mungu, kumbuka, kumbuka, kumbuka Mungu alikokutoa. Kumbuka mambo aliyokutendea. Kumbuka ulitaka kuliwa na wanyama. Kumbuka ulitaka kuuawa na wachawi. Kumbuka ulikotoka. Mungu amekutendea. Kumbuka. Mungu amekuponya na mangapi? Mungu amekuvusha na mangapi? Usingekuwepo leo. Usingekuwepo leo kama ungekuwa sio mkono wake. Usingekuwepo leo. Hali ulio nayo usingekuwa nayo leo. Mambo yote ambayo Bwana amekupa, amekubariki, usingekuwa nayo. Si kwa sababu ya sifa yako, ni kwa sababu ya upendo wake. Si kwa sababu unafaa sana kuliko wengine, kuliko watu wa ukoo wako wote. Hapana, ni kwa sababu Bwana amekupendelea. Changamka, moyo wako uinuke. Waambie moyo wako uinuke. Waambie moyo wako utoke kwenye simanzi. Waambie moyo wako uamini tena hata kwa ajili yaliyoko mbele yako. Waambie moyo wako uchangamke, uondoke kwenye huzuni, kwa sababu Bwana amewahi kufanya. Kama amewahi kufanya atafanya na leo. Kama amewahi kufanya atafanya kesho. Kama amewahi kufanya atafanya mwakani. Kama amewahi kufanya atafanya hata miaka ijayo. Kumbuka. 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 Rababa sheke rabosa. Rika raba saka raba she. Kumbuka. Kumbuka. Hujakumbuka alivyokuponya magonjwa yaliyopita, ndio maana hauponi ugonjwa ulio nao leo. Kumbuka. Huya karaba kasekes. Riko raba kantarakasaka. Huya karabo santarabase.
Kaba barabaka sekei. Hata kama leo hii unaumwa, lakini kumbuka uliwahi kuwa mzima. Kama uliwahi kuwa mzima, huo ni muujiza unakwambia hata kesho, hata leo unaweza kuwa mzima. Kumbuka, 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 kumbuka. Kama aliwahi kukulisha ukala ukafurahi, ukawa ukanenepa, ukawa na maisha mazuri, leo haupati chakula kama ulivyokuwa unakula mwaka jana. Kumbuka, kama alifanya ulikula, anaweza kufanya ukala kesho zaidi ya ulivyokula jana. Kumbuka, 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 kumbuka. Mwambie Mungu ni rehemu, Mungu nisamehe kwa sababu nilisahau. Worakaseke. Omba, omba, omba. Mwambie Mungu ni rehemu kwa sababu nilisahau. Fanya Bwana, nimekumbushwa. Fanya Bwana, umenikumbusha. Jesus. Hitaji lako ambalo liko mbele yako linakusahaulisha mambo ambayo Mungu aliwahi kufanya nyuma. Nataka kukwambia linakuzuilia muujiza mkubwa. Kumbuka. Mwambie nafsi, sema na nafsi yako, acha nikumbuke matendo makuu ya Mungu ambayo amewahi kuyafanya. Acha nikumbuke mazuri ambayo Mungu amewahi kufanya. Acha nikumbuke. Mwambie nafsi, acha nikumbuke. Sharabakasekei. Wiakorabakantosei. Umesahau. Umesahau na lile alilolifanya Mungu. Umesahau. Umesahau Mungu alivyokupandisha kutoka chini kabisa. Ulikuwa chini kabisa. Umetoka kwenye familia duni kabisa, duni. Umesahau, umesahau. Umesahau, umesahau. Rokokorabakase, kumbuka. Ninakusihi mwana wa Mungu, kumbuka, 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 kumbuka. Robo shaikarabase rekesa. Kumbuka ili Mungu afanye mambo makubwa. Kumbuka, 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 kumbuka. Wia karabaka seke yeke kirabaka saka wia karabasantokose. Nasikia Roho wa Mungu ananiambia kuna watu walizuilia muujiza yao ya uponyaji kwa sababu walisahau alikowatoa, walisahau alikowavusha. Mungu anakwenda kukuponya baada ya kukumbuka. Mungu anakwenda kukuponya. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea. Karabo sekes. Unalia na vitu vidogo vidogo, unalia na mambo ambayo hayana msingi. Kumbuka mambo mazuri ambayo Mungu ameyafanya kwako. Kumbuka. Hurabakase rikurabakantose karabakaseke. Kumbuka maisha ya nyuma tu. Kuna wengine Mungu amewafungua kutoka kwenye nguvu za giza. Leo uko vizuri. Hata hilo lililoko mbele yako atafanya. Kumbuka tu, kumbuka tu. Kumbuka tu, kumbuka, kumbuka, kumbuka. Rika raba seke karabo shekez. Kumbuka, kumbuka Mungu alikokutoa, kumbuka. Omba, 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 omba. Leo mimi sikuombei, omba tu. Hebu mwambie Mungu ni rehemu, nisamehe, nisamehe. Ya rabaka, umezuia miujiza, umezuia mambo makubwa, umekuwa mtu wa kunungunika, umekuwa mtu wa kukata tamaa, umekuwa mtu wa uchungu tu, umejaza uchungu, umeuzuia mkono wa Mungu usitende kazi pamoja na wewe, umezuilia mambo makubwa ambayo Mungu angekutumia ukafanya. Achia hiyo kitu, achia. Kumbuka alikokutoa, kumbuka. Kumbuka alikokutoa na yale unayohangaika nayo. Kumbuka alikokutoa na hayo ambayo unahangaika nayo. Umeuacha mwelekeo. Mungu anataka kufanya mambo makubwa. Hebu rudi nyuma, kumbuka. Mungu aliwaambia Israeli, geukeni muione njia mliyopita. Mabonde, jangwani, milima, kwenye nyoka za moto niliwavusha, mkala mana ambayo ilikuwa inadondoka kutoka mbinguni, nikawafikisha Kanaani, nikawapa nchi ambayo haikuwa ya kwenu, nchi iliyokuwa ya watu wengine. Kumbuka, kumbuka, kumbuka. Jesus.
Karabasekes. Mungu anataka kufanya mambo makubwa kwenye maisha yetu, watu wa Mungu. Hebu kumbuka. Asante Yesu. Turehemu Bwana, turehemu. Tumekuwa watu wa kusahau. Turehemu. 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 Riko raba seke seke karabo se. Karabaka seke kirabo santo. Joyce, hebu njoo hapa. Joyce praise, njoo hapa. Nasikia kukuombea. Simama. Pisheni, mpisheni. Karabas. Mungu anakwenda kukuvusha. Yarabakasekes. Kirabo saikarabakanta se. Sogea hapa, sogea kwangu hapa. Nyosha mikono yako juu. Karabo seikakarabas. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akutendee huo mzigo ulionao. Bwana akutue, usiubebe tena, kwa sababu Mungu anaweza kufanya mambo mapya, anaweza kufanya tena kama alivyofanya miaka ya nyuma. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Adui, ondoa uchungu kwenye moyo wake. Toka, mwachie, una mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia nafsi yake, huna haki tena ndani yake. Riko rabase. Hebu simama, nataka tuombe pamoja. Simama kwa miguu yako, nyosha mikono yako juu. Wanafunzi wa Yesu aliwakumbusha miujiza ya mikate aliyotangulia kufanya, na sisi ametukumbusha leo, ametukumbusha kwamba hata kwenu ninafanya, lakini nyinyi hamkumbuki. Ninafanya, ila nyinyi hamkumbuki. Na kwa sababu leo tumekumbuka, Mungu anakwenda kufanya jambo jipya katikati yetu. Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni kweli ulikuwa umenyamaza kimya, ni kweli ulitulia ukatuangalia kama hautuoni, lakini ulikuwa unatuona. Kosa ni la kwetu, tulisahau, tulisahau, tulisahau. Lakini leo we Bwana tumekumbuka. Tumekumbuka matendo yako makuu unayoyatenda kwenye maisha yetu. Tumekumbuka mambo ya zamani uliyotufanyia, hata leo tunaishi. Tumekumbuka. Tumekumbuka ulivyotuponya magonjwa. Tumekumbuka ulivyotulipia madeni. Tumekumbuka ulivyotutoa kwenye maisha duni. Tumekumbuka ulivyotutoa kwenye kudharauliwa na kupuuzwa. Werabosekerabase. Tenda jambo jipya katikati yetu. Tenda jambo jipya katikati yetu. Tenda jambo jipya. Karaboseke karabase. Rababoseke sakaraba. Pokea muujiza wako kama umekumbuka. Pokea. Karaboseke. Karaboseke karabo. Mungu yuko katikati yetu. Mungu yuko katikati yetu. Kwa kila aliyekumbuka, Mungu anakwenda kukukumbuka. Kila uliyekumbuka matendo makuu aliyofanya nyuma, Mungu anakwenda kukukumbuka kwa hilo unalopitia leo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana akukumbuke, Bwana akukumbuke, Bwana akutane na haja ya moyo wako, Bwana akukumbuke, akutane na afya yako, Bwana akukumbuke, akutane na dhiki unayopitia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana akukumbuke, akutoe kwenye kila kifungo ambacho adui alikuwa amekufunga, kwa sababu umekumbuka. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sisi bado ni watoto wako. Hata kama tulisahau, hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Sisi bado ni wa kwako. Ulitununua tuwe wako. Ulitununua tuwe watumishi wako. Ulitununua tuitwe kwa jina lako. Tumekumbuka, tumekumbuka. Asante Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.